Namna ya pili ambayo Mungu anaitumia kuongoza watu wake, Mungu anaongoza watu wake kupitia Roho wake. Na huyu Roho ni Roho Mtakatifu. Sasa kitabu kile cha Yohana sura ile ya 16 ule mstari wa 12 na wa 13 anasema hivi, anasema hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Alafu mstari unaofuata, manake hii kwamba ninayo mengi ya kuambia, aliyekuwa anaongea hapa ni Yesu. Kwa hiyo neno linaweza likawa lina mambo mengi ya kukuambia, lakini kwa sababu ya uwezo wako ulivyo mdogo, Yesu anasema siwezi kukuambia tu kwa sababu ya uwezo wako ulivyo mdogo. Kwa hiyo kuna mtu mwingine hata uwezo wake wa kulielewa neno, uwezo wake wa kupata mafunuo kwenye neno ni mdogo. Na ukiona hivyo usigafilike. Mstari wa 13 Yesu anatoa suluhisho la wale ambao uwezo ni mdogo wa kupata mafunuo, wa kusikia sauti, wa kupata wazo kwenye neno. Anasema lakini atakapokuja huyo Roho wa kweli, anasemaje? Atawaongoza. Maana yake njia ya pili ambayo Mungu anaitumia kuongoza watu wake ni kupitia Roho wake. Anasema huyo Roho atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kweli yoyote inahusiana na hatima yako, inahusiana na maisha yako, Roho Mtakatifu ndiye anayekuongoza akupeleke huko. Na kuanzia leo nakuombea uanze kuongozwa na Roho wa Bwana kwa jina la Yesu. Nasema uanze kuongozwa na Roho wa Bwana kwa jina la Yesu. Anasema ataongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe. Anasema lakini yote atakayoyasikia atayanena. Alafu angalia moja ya njia ambayo Roho Mtakatifu anaitumia kuongoza watu wake. Cha kwanza ni atakuwa anakuambia ile sauti ya Mungu fresh ya wakati huo, kwamba Mungu sasa hivi anataka ufanye nini. Akisikia tu Mungu anasema kitu, Roho atakusaidia kwa kukuambia kwa wakati. Lakini cha pili anasema atakupasha pia habari ya mambo yajayo. Anasema na mambo yajayo atawapasha habari yake. Maana Roho wa Mungu atakusaidia uione kesho ukiwa leo, ili ufanye maamuzi mazuri yatakayokufikisha kwenye hiyo kesho ambayo Mungu ameiongea. Kwa hiyo kila mwenye kesho anamhitaji Roho wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Roho ndio anayeweza kuona habari ya mambo yajayo na akakupasha habari yake. Kwa hiyo usifurahi kwa sababu umejazwa Roho na unanena kwa lugha. Kama hujafikia mahali pa kuanza kuongozwa na Roho, bado kuna shida kwenye roho yako. Luka sura ya 4 mstari wa kwanza. Huyu ni Bwana Yesu. Na Bwana Yesu ni Mungu katika mwili. Ni Mungu 100% na ni mwanadamu pia 100%. Lakini naye alipokuja anasema hivi, angalia. Anasema naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu. Angalia mtu aliyejaa Roho anavyopaswa kuishi. Anasema hali amejaa Roho Mtakatifu. Anasemaje? Alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho, akaongozwa. Kila aliyejaa Roho lazima tuone ukiongozwa na Roho. Ushahidi ya kwamba umejaa Roho na umejaa Roho vizuri ni kwamba unaanza kuongozwa na Roho. Unaanza kuongozwa na Roho. Hivi unajua Roho Mtakatifu anaweza kuongoza hadi nguo ya kuvaa? Unajua Roho Mtakatifu anaweza kuongoza hadi vyakula. Ona sasa, anasema ali amejaa Roho Mtakatifu akaongozwa na Roho muda wa siku 40. Kwa hiyo mtu anaweza akaongozwa. Na hii siku 40 ni usiku na mchana. Mtu anaweza akaongozwa na Roho usiku na akaongozwa na Roho mchana. Kwa Kiingereza anasema tuweke tafsiri yote ya Kiingereza. Tuweke tafsiri, tuweke hata amplified. Niweke amplified. Anasema then Jesus full of the Spirit. Maana Yesu akiwa amejaa Roho, anasema and controlled. Hata Yesu alikuwa anakontroliwa. Who are you not to be controlled? Kwa hiyo kujaa Roho Mtakatifu tafsiri yake sasa, maana yake leo tunaiweka wazi. Kujaa Roho Mtakatifu maana yake ni kwamba ni unajaa, lakini pia unaendeshwa, unakontroliwa na hicho kilichokujaza, kinachopaswa kumuendesha. Anasema kwenye Ayubu 32 mstari wa 18, anasema nimefurika neno jema na roho iliyoko ndani yangu inanihimiza. Anasema mahali pengine, anasema kwa Kiingereza, anasema in the spirit that within me compels me. Maana yake ukijaa Roho unaanza kuendeshwa na Roho. Ukiona tamaa za mwili ndio zinazokuendesha, ndizo zilizokujaza. Ukiona ni umbea unakuendesha, ndio uliokujaza. Ukiona ni zinaa ndio inakuendesha, ndio iliyokujaza. Kilichokujaza ndio kinachokuendesha. Aliyejaa neno anaendeshwa na neno. Aliyejaa Roho anaendeshwa na Roho. Anasema and Jesus full of and controlled by the Holy Spirit. Anasema returned from Jordan. Anasemaje? And was led in by the Holy Spirit. Aliongozwa na Roho day and night, usiku na mchana. Kubali hata usiku Roho akuongoze. Kubali hata mchana Roho akuongoze. Na ninapoongelea pia usiku, naongelea vipindi vigumu. Kubali pia kwenye vipindi vigumu Mungu akuongoze. Anajua njia ya kutokea. Nikuonyeshe, huyo ni Yesu, nimemwongelea Yesu alikuwa anakubali kuongozwa na Roho. Kitabu cha Matendo ya Mitume, nikuonyeshe kwa habari ya mitume. Matendo ya Mitume sura ile ya 8 ule mstari wa 29. Matendo ya Mitume sura ya 8 ule mstari wa 29. Kubali kuongozwa na Roho. Kubali kuongozwa na Roho. Roho anaweza akakuongoza hadi gari la kupanda. Ndio hapa mimi niliona. Hadi gari la kupanda. Matendo sura ya 8 mstari wa 29. Mtu anaongozwa hadi gari la kupanda.
Anasema hivi, Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili, ufanyeje? Ukashikamane nalo. Mpaka aina ya gari la kupanda, Roho wa Mungu anaweza kukuongoza. Subiri sasa nikuelezee. Pastor Wilbert yuko hapa, atakuwa shahidi yangu. Siku moja tumetoka kwenye huduma mahali, tukafika pale Afrika. Tukashuka kwenye unajua tunapanda daladala, tukashuka kwenye daladala, tukaenda pale kwenye bajaji. Tumefika kwenye bajaji, dereva bajaji akasema hivi, in fact tulikuwa tumekosekana watu wawili ili bajaji iende. Dereva bajaji akasema hivi, akasema kama una hela ambayo unajua ni 10,000 kwenda ni 5,000 kwenda juu, nipe nitafute change mapema. Nilikuwa na 10,000 nikampa. Ile dereva bajaji akatafuta. Baada ya kumpa ile hela, nilivyompa ile hela, nasikia Roho ananiambia usiipande hii bajaji. Ananiambia tena usiipande hii bajaji. Nikasema Roho wa Bwana, nimeshampa na hela ameenda kutafuta change. Na hapa kituoni unajua mimi ni mchungaji wa kiroho na babaisha babaisha, nitasemaje? Nikajifanya nataka kutumia busara zangu, nitasemaje? Lakini bado na hapo Roho akaniambia tena usifanyeje? Usipande hii bajaji. Unajua kilichotokea nini? Kwa sababu nilikuwa nimeshasikia sauti, nikawatanguliza abiria wenzangu wakaingia ndani, mimi nikakaa karibu na mlango kwa sababu nimeshajua kuna hatari kwenye hii bajaji. Na nikawa nimekaa miguu vyangu nimeviegesha kwa nje kidogo. Pastor atakumbuka, pastor ni shahidi yangu atakumbuka. Bajaji inaenda inaenda inaenda, kuna kakilima fulani kabla pale hujafikia pale lami ilipokuwa imeishia zamani, kuna kale kakilima fulani tunakapandaga pale ambako sasa hivi wamekaekea bumps. Tumeanza kupanda kale kakilima, karibia tukamalize, bajaji kazima ghafla ikaanza kurudi nyuma. Nilichokifanya nini? Nilikuwa nimekaa attention, nikajichomoa, nikaruka nje. Na hapo ndo nikakumbuka ile sauti tena inaniambiaje? Nilikuambia usipande hii bajaji. Na nilipomaliza dereva bajaji akasema oh pale oh sijui nini, sijui plug imefanyaje, oh sijui nini. Nikamwambia dereva bajaji wala hapa hata tusiongee. Hiyo hela nilikuwa nimeshakupa na kuachia. Tukatafuta boda boda. Safari hata tukupanda tena bajaji kwa sababu unaweza kupanda tena bajaji yakarudia yale yale ya mwanzo. Panda boda boda nikaondoka. Kuna wakati Roho wa Mungu anaweza akakwambia hadi chombo cha usafiri cha kupanda. Kuna wakati mwingine unaweza ukajiona kama vile mimi kwa nini hili gari, kwa nini? Ni Roho wa Mungu kuna kitu anakuepushia. Subiri nikuonyeshe. Siku moja nikawa naelekea mahali kwenye huduma na nikapanda daladala. Nipande daladala nikaanza kuhubiri injili. Pale kuna wakati mwingine Roho wa Mungu atatumia hadi watu kukusaidia ujue kwamba kwenye hicho chombo hautakiwi. Sasa unajua kule kwenye kuhubiri injili mimi kidogo kule ni mtata, na kule nakuwa mtata pia kwa sababu usipokuwa mtata abiria watakushusha. Sio hata konda wala dereva. Konda wala dereva anaweza asiongee chochote, ila abiria wenzako wakakushusha. Kama walivyomshusha Yona kwenye gari. Wanakushusha wanakutupilia huko nje. Kwa hiyo nikapanda nikasimama pale nikasema leo nataka niombee taifa. Na sidhani kama kuna mtu ambaye hapendi kuona taifa lake likiombewa. Watu wakatulia kimya. Kwa si maombi ya taifa? Si nataka tumuombee pia na rais wetu. Mungu amsaidie, tuombee na uchumi pia mambo yawe mepesi. Hapo si wanajua ni maombi, kwa hiyo sio injili. Nikaanza kuomba, nikaomba, nikaomba, mwishoni nikamaliza nikasema sasa ili haya maombi tayari yanafanya kazi. Ila ili yafanye kazi kwako, nisikilize sasa. Nikaanza kuhubiri injili. Nimehubiri injili kidogo, hiyo ndo gari ambayo niliona abiria wote na konda na dereva walinikataa. Shuka kwenye gari mtumishi, maombi yako tumeyapokea, ila sasa hivi hatukuhitaji kwenye gari. Wakanikomalia dereva, konda na abiria wote. Wakanishusha pale pale kituo cha shule pale. Nilipandia hapa Afrikano, wakanishusha kituo cha shule pale. Nimeshuka kwenye gari, mtu wa Mungu. Kushusha sio vibaya. Na nilishuka nikiwa nina hasira sasa, nimeshakasirika. Nikashuka pale, nikasubiria gari nyingine iliyokuja, ikaja tena ilikuwa haina hata watu wengi. Alafu ni ile gari ndefu, nikasema hii naipanda. Leo tena wamenishusha wale hawajaniomba hata nauli, nikasema na hii napanda. Alafu sianzi kuhubiri injili hapa, nasubiria tukifika bondeni pale, wao wameshanisogeza, hata wakinishusha wanishushie pale jeshini. Niwe nimeshaendelea kusogea sogea bila kulipa nauli. So nikapanda ile gari kubwa, nikasimama, nikaanza kuhubiri injili. Piga injili, piga injili, piga injili. Tunakuja kutembea, tunafika pale jeshini ambapo nilikuwa nawaza mimi ndo watanishushia pale wale watu ambao nimepanda nao kwenye gari kubwa, hawakunishusha. Wale ndugu walisikiliza injili. Magari ya Kariakoo watu wengi ni wajeuri kule ndani, na wale watu wako wengi. Tena wale wakikuchangia sio watakushusha tu, watakupiga na wakushusha wameshakupiga. Nikakuta ile gari yetu imeenda kuharibikia pale pale jeshini. Halafu najua nini, tuliposimama pale nikamwambia, ndugu abiria mnasemaje? Mmenishusha mtumishi wa Mungu kwenye gari, mnategemea mtafika salama? Nikaanza kuwaponda na nikaanza kuwahubiria watu, nikamwambia mnaona wale ndugu zenu walinishusha, mnaona wameishia pale. Kwa hiyo sikilizeni injili sasa. Kwanza ilinitia moyo, nikaamini ya kwamba na mimi nilikuwa naenda kukwamia wapi? Nilikuwa naenda kukwamia pale. Majeshi, majeshi. Roho anamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo.
Subiri nikupe mfano wa mwisho. Sio mfano, ni ushuhuda wa mwisho. Pastor Deus tulikuwa naye pale Mwanza, na natoa leo ushuhuda akiwepo hapa. Wakati mimi pale Mwanza nimekuwepo na Pastor Deus wakati fulani, na wakati pia anaanza kujenga lile kanisa. Pale kiwanja tulisafisha safisha naye pale, kile kiwanja wakati kimepatikana tulifanya usafi pale, toa ile majani na nini, na baadaye tukaanza kujenga lile eneo. Sasa siku moja natoka nyumbani, nilikuwa naishi karibu na chuo kile cha Sauti. Kwa hiyo nikawa natoka kule kwa mguu naelekea nyumbani kwa pastor, kulikuwa na ibada ya zone tunaifanyia pale nyumbani. Nikawa natoka kule wakati huo sasa tumeweka mbao za kanisa ziko pale na ujenzi ulikuwa unaendelea, mafundi walikuwa wameahidi kuja. Nikawa natoka kule nyumbani, natoka naelekea kanisani. Ilikuwa kama kwenye saa 8 mchana. Nimetoka njia ambayo nilikuwa natokea ilikuwa ina njia mbili. Kuna moja ambayo nikipita inaenda kutokea pale nyuma ya kanisa, ambayo nikizunguka tena hivi nakuja kutokea mbele ya kanisa. Na njia nyingine nilikuwa nikipita inatokea mbele. Na ndio ile kuwa shortcut ili kuelekea nyumbani kwa pastor. Kwa sababu nyumbani kwa pastor kulikuwa ni pale Mkolani. Sasa nilipofika pale mahali, wakati huo nilikuwa najifunza kuongozwa na Roho wa Bwana. Kwa sababu haitokei tu kwamba eti utaanza kujisikia, unajifunza. Na nikisema kujifunza maana yake hata ikitokea ulipishana na sauti ya kwanza, au uondoki kwenye darasa, unakubali Roho aendelee kukuongoza tena. Nikafika pale mahali nikamwambia sasa Roho wa Mungu nisaidie, nipite njia hii au njia hii. Nikayakoroga Bwana. Na nilikuwa nimefunga. Wakati nilikuwa nafunga masaa 12, kwa nilikuwa natembea kwa masaa 12 kwa muda mrefu, na jua linavyowaka, kuna joto na nini. Nikafika Roho wa Bwana akaniambia pita hii njia ndefu ambayo inaenda kutokea nyuma ya kanisa, alafu utaenda mpaka mbele. Nikasema Roho wa Bwana nimechoka. Na sasa hivi saa 8 mchana nimefunga, hata maji sinywi. Nahitaji kupita hii shortcut. Hata ukishindana na sauti ya Mungu, ukimaliza kujitetea na vyote, sauti ya Mungu itarudia pale pale. Kwa sababu sauti ya Mungu sio kwa ajili ya majadiliano, ni kwa ajili ya utendaji. Mungu akiongea haongei mjadiliane. Anaongea ili utendee kazi. Kwa hiyo nilipomaliza akaniambia vile vile, pita hii njia ndefu. Nikasema anyway, napita. Nikapita, nimefika pale nyuma ya kanisa, pale ambapo sasa hivi nimejenga choo. Kale kanjaka kanatokea pale. Nimepita pale nyuma ya kanisa, nikakuta vibaka wale wa pale stendi wanachukua zile mbao kule ndani, wanashushia nje. Kwa hiyo wanapeana, mmoja yuko nje, wawili wako ndani. Nimefika pale nikasema, "Hey!" Unajua mwizi ni mwizi tu, Waoga ukimbia hata usipofuatwa na nani? Waovu ukimbia hata usipofuatwa. Nimesema, "Hey!" Wakashtuka. Nikamwambia mnapeleka wapi mbao za kanisa? Wakasema, "Ah, mtumishi, ah, mtumishi." Nikasema sasa tunaanza kazi ya pili. Akikimbia yote, wewe sasa hivi nakupeleka polisi. Ukikimbia hapa napiga kelele za mwizi. Tukabeba zile mbao tukaingiza ndani, ikabidi turukie pale kwenye ile fence, tukaingia ndani. Tumeingia ndani, kazi ya pili nikamwambia tunazibeba hizi mbao tunazipeleka hapa kwa jirani. Nikampigia pastor simu. Nimekutana na wezi hapa wanaiba mbao hapa. Nimeziokoaje mbao za kanisa? Kwa kukubali kuongozwa na Roho wa Bwana. Kubali kuongozwa na Roho wa Bwana. Hasema Filipo akamwambia sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo. Kuna watu wengine Mungu amekuwa anakuelekeza aina ya watu unapaswa kuambatana nao. Lakini umekuwa ni mjeuri tu. Yaani ni kama vile wewe uko kama Farao. Kuna muda ni kama unaelekea kukubali, lakini baadaye unarudia maamuzi yako ya kwanza. Moja ya kitu kinafanya watu washindwe kuongozwa na Roho wa Mungu ni kuwa na shingo ngumu. Mungu hata ukiwa na shingo ngumu ataongea. Na ataongea, atafika mahali usipojali ataacha kuongea. Roho akamwambia sogea karibu na hilo ukashikamane nalo. Twende mstari unaofuata, mstari wa 30. Angalia mstari wa 30. Basi Filipo akaenda mbio, akaenda nini? Mbio. Maana yake Filipo alikuwa akisikia sauti ya Roho Mtakatifu, anachukua hatua akiwa anaenda nini? Mbio. Kuanzia leo uchukue hatua mbio katika jina la Yesu. Nasema kuanzia leo uchukue hatua mbio katika jina la Yesu. Roho wa Bwana akiongea utaenda kiulegevu legevu kwa jina la Yesu. Akachukua akaenda mbio. Na hii ndio sababu kwa nini pia Filipo alikuwa na matokeo makubwa. Alikuwa akisikia mbio anaielekea sauti ya Bwana. Anasema akamsikia yule mtu anasoma chuo cha Nabii Isaya, akanena, na kutokea hapo alimvuna huyu mtu ambaye alikuwa ni toashi. Na kutokea hapo toashi alikuwa ni mtu wa Misri. Kutokea hapo wokovu unaingia Afrika kupitia huyu Filipo. Alikuwa ni mtu wa Ethiopia, sorry. Alikuwa ni mtu wa Ethiopia. Wokovu unaingia Afrika kupitia mtu aliyekubali kuisikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Na kuna mambo unaweza ukawa, ngoja nikwambie, kuna wakati mwingine Mungu atakuelekeza, ukipima sababu hakuna sababu za kutosha. Yaani hata ile kwamba Mungu sasa kwa nini nifanye hivi, kwa nini nisifanye hivi, Mungu hatakupa sababu. Hata kama haujapewa sababu, hata kama uelewi, fuata sauti ya Bwana. Twende tena kitabu kingine, Matendo ya Mitume sura ile ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 4. Mstari wa kwanza hadi wa 4. Nataka nikuonyeshe kwa mifano ili baadaye nikikuonyesha umuhimu wa kuongozwa na nikikuonyesha ile faida za kuongozwa na Roho ili unielewe vizuri. Matendo ya Mitume sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4. Anasema, na huko Antiokia katika kanisa palikuwako na manabii. Unapoongelea manabii, manabii ni watu ambao huwa Mungu anawafunulia siri zao. Na leo tunapoongelea manabii, sasa ukiona Biblia inaongelea pia manabii huku, kwa leo tunaongelea pia zile huduma zote tano. Anasema palikuwako na manabii, sio hata mmoja, manabii ni wengi.
Alafu anasemaje? Na waalimu, watu wenye neema ya kulifundisha neno. Anasema nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya mfalme Herode na Sauli. Huyu Sauli ni Paulo. Twende mstari unaofuata. Twende mstari unaofuata. Anasema basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema. Mara nyingi mazingira andika hivi, miongoni mwa mazingira ambayo yanamfanya Roho Mtakatifu afanye kazi ni mazingira ya ibada. Kila mahali ambapo mazingira ya ibada yanatengenezwa, mazingira ya ibada yanapotengenezwa, yanatengeneza wepesi wa Roho wa Mungu kuongea na wepesi wa wewe kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu akiongea. Kila mahali. Na tafsiri yake ni kwamba mara nyingi kila kwenye ibada lazima Roho aseme, lazima Roho aseme. Lazima Roho aseme. Lazima Roho aseme. Kwa hiyo tafsiri nyingine ni kwamba kila unapokuja kwenye ibada au kila unapofanya ibada yako ya maombi pale nyumbani, jiandae kumsikia Roho akisema. Mimi nashangaa sana mtu anaenda kwenye chumba cha maombi, hana hata sehemu ya kuandika. Una, na sio tu hata Biblia ya kubeba, ukipewa basi hata andiko, ulipigia mstari ulitafakari baadaye, hata hiyo na yenyewe pia hauna. Unakuja pia nyumbani kwa Bwana huna hata sehemu ya kuandika. Kwa leo nakusamehe. Ila wakati mwingine unatakiwa kujua kwamba kila unapokuja kwenye ibada, Roho ana kawaida ya kusema. Mungu anamwambia Habakuki, anasema iandike njozi, iandike njozi, iandike. Mungu ni Mungu anayevutiwa na kuandika. Amri 10 zile anampa Musa, eti mojawapo ya amri ni usizini. Alimwandikia Musa. Musa ni wakusahau usizini. Wewe unavyoona Musa ambaye aliweza kukumbuka kuanzia mwanzo, akakuandikia mwanzo na yote. Musa ni wakusahau usizini. Ya kumfanya akarudi akafunge siku zingine 40. Hata kama ni kitu kidogo, andika. Mungu amekupa wazo, andika. Wakati mwingine hata ndoto ukiota, hiyo ndoto ina maana, andika. Kuandika ni moja ya njia ya kumuonyesha kwamba Mungu umelichukulia hilo jambo kwa uzito. Lakini cha pili, kadri unavyoandika ndivyo unavyozidi kupata uelewa kwenye hicho kitu. Maana yake akili yako, ufahamu wako unazidi kufunguliwa ili ulielewe hilo jambo zaidi. The more you write, the more you understand. Kwa malaika wa kanisa fulani andika, hadi malaika wanapewa kazi ya kuandika. Kwa malaika wa kanisa fulani andika. Kwa malaika, Mungu anapenda kuandika, anapenda kuandika. Anapenda kuandika. Sawa, turudi hapa. Sasa anasema walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, akasemaje? Nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Twende mstari unaofuata, mstari wa 3. Anasema eti hata Roho wa Bwana aliposema, Roho wa Bwana aliposema, anasema ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao na wakawaacha waende zao. Sio waende zao wajiongoze kwa sababu wao ni manabii. Hata kama wewe ni mfanyabiashara, hata kama wewe ni nabii, hata kama wewe ni mwimbaji, hata kama wewe ni hakimu, ni wakili, ni mtu yoyote, ni mbunge, ni waziri, ni yoyote, tayari una vigezo vya kuweza kujiongoza. Anasema mstari wa 4, wakapelekwa na Roho, wakapelekwa na Roho. Anasema basi watu hao wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu wakatelemkia Seleukia. Maana yake ukiona Paulo anaenda kuhubiri injili mahali, amepelekwa na Roho. Mafanikio ni very geographical. Hauwezi kufanikiwa kila mahali. Na kama ungekuwa unaweza kufanikiwa kila mahali, kwa nini hautaki kwenda kuzimu? Unataka kwenda mbinguni, kwa nini hautaki kwenda kuzimu? Kwa sababu si ungeenda kuzimu ukafanikiwa na kule. Mafanikio ni very geographical. Mungu anamwambia Ibrahim, ondoka nyumbani kwenu uende mpaka nchi ile nitakayokuambia. Na Mungu anaweza asikwambie kila kitu, ila kukuambia uanze safari, anaweza kukuambia uanze safari. Wakapelekwa na Roho. Kwa hiyo ukimkuta Paulo anahubiri injili Seleukia, ujue ameongozwa na Roho. Andika hivi, mafanikio yako kwenye kazi ile Mungu aliyokuitia yamefungwa kwenye uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu kwenye mstari wa pili alisema nitengeeni fulani na fulani kwa ajili ya kazi ile niliyowaitia. Mafanikio yako katika wito, katika kusudi, katika maono, katika kazi ambayo Mungu amekuitia yamebebwa au yamefungwa kwenye maongozi ya Roho Mtakatifu. Kama hutakubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, hautafanikiwa kwenye hilo jambo. Hautafanikiwa kwenye hilo jambo. Kama hutafanikiwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, hautafanikiwa kwenye hilo jambo. Angalia tena hapa. Anasema kwa hiyo wakiisha kupelekwa, walipopelekwa na Roho Mtakatifu wakateremkia Seleukia na kutokea huko wakasafiri baharini hata kwenda Kipro. Mstari namba wa 5, mstari wa 5 anasema nao walipokuwa Salami wakalihubiri neno la Mungu katika masinagogi yao. Anasema nao walikuwa naye Yohana kuwa mtumishi wao. Twende tena, twende tena Matendo ya Mitume sura ya 16, Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 6 hadi wa 9. Injili inapaswa kwenda ulimwenguni mote, lakini sio kila mahali kwa wakati mmoja. Mungu anaweza akakuita kwa ajili ya kazi ya kuhubiri injili, ila hata kutuma kila mahali. Nimesema hivi, Mungu anaweza akakuita kwa ajili ya kuhubiri au kitu alichokuitia ni kinahitajika ulimwenguni kote, ila wewe peke yako hautaenda ulimwenguni kote. Wewe peke yako hautaenda ulimwenguni kote. Angalia hapa, anasema Matendo 16 mstari wa 6. Anasema wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia.
Anasemaje? Wakikatazwa na Roho Mtakatifu, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia. Kwa hiyo ni kweli Paulo ameitwa kuwa nabii wa mataifa, kuwa mwalimu wa mataifa, kuwa mtume wa mataifa, lakini sio kila taifa. Anasema walikatazwa na Roho. Injili, ngoja nikuulize, Injili ni habari njema, sio habari njema? Ni kitu kizuri au sio kitu kizuri? Lakini kuna wakati Mungu anaweza kukataza usihubiri, na sio anakataza usihubiri hiyo injili, ila hilo eneo kwa wakati huo Mungu anaweza kukataza usihubiri. Na ukilazimisha kitakachokupata Mungu atakuwa yuko. Wakakatazwa asihubiri ile neno. Kwa hiyo biashara inaweza kuwa ni kitu kizuri, ila sio kila mahali ukafungue biashara. Kazi inaweza kuwa ni kitu kizuri, ila sio kila ofisi uombe kazi. Huduma inaweza kuwa ni kitu kizuri, ila mimi hutaniita kwenye kila huduma, kila madhabahu nikahudumu. Na kabisa nakwambia kweli kabisa, hata wangeniita sio kila madhabahu mimi naweza kwenda kuhudumu. Japo huduma ni kitu kizuri. Nisipopelekwa na Roho siendi. Mimi hata wakati mwingine ukinialika nyumbani kwako, wakati mwingine sasa nikwambia, wakati mwingine ukinialika nyumbani kwako, siji kama sijasikia huku ndani nenda. Itanichukua muda. Itanichukua muda kabisa, itanichukua muda. Kwa sababu nimekataa pia kwenda mahali ambapo roho haendi. Nikienda mahali ambapo roho haendi, unataka nije nikuombee, alafu roho hajanipa msukumo wa kuja. Nikija nimekuja mimi sasa, tutafanya nini kama hatapiga story na baada hapo nikupe maombi ambayo yataelea hapo hewani na baada ya muda yatapotea. Na wakati mwingine pia ukiona nimekutafuta alafu nikakwambia nimekukumbuka sana, ni roho wakati mwingine ananikumbusha kuhusu wewe, kuna kitu Mungu anataka kusaidia. Kwa mfano niwape mfano. Mtumishi wa Mungu, ngoja nitolee mfano mtumishi wa Mungu katibu wetu Noel. Jumapili iliyopita nikiwa naomba hapa, nikasema kuna mtu ambaye umeota specifically wiki hii. Sikusema muda mrefu, nilisema wiki hii umeota, na umeota ya kwamba nimekuwekea mkono nafanyeje na kuombea. Nina watu ambao kuna mtumishi wa Mungu Angel alikuja na akanielezea, lakini pia kuna mtumishi wa Mungu Noel. Nataka nitoe mfano ili uone nafasi ya kuongozwa na Roho kwenye kufanikiwa. Mke wa mtumishi wa Mungu Noel aliona namwekea mkono Ijumaa kuamkia Jumamosi. Sasa kwa sababu unajua tunavyoongeaga hivi na hapa unaweza kaangalia watu ukaogopa kuja. Kwa hiyo mama akaogopa kuja, lakini anajua ile neno ni la nini? Ni la kwangu. Subiri sasa nikuonyeshe. Mimi nikaomba nikamaliza. Juma ngapi ile mlikuja? Jumatatu. Jumatatu usiku baada ya ile ibada yetu ya Jumatatu, wakaja usiku. Akaniambia pastor, wakaja kabisa na mke wake. Akaniambia pastor, juzi ulipokuwa unasema ile kitu ni mimi kabisa. Niliona. Na nini kimenifanya pia nije leo? Ni kwa sababu ameenda hospitali, alikuwa amekaribia kujifungua. In fact walimwambia anajifungua mwezi wa 8 na sasa mwanzoni. So ameenda hospitali, anasema leo Jumatatu wamemwambia mtoto ni mkubwa na kilo zimezidi. Kwa tafsiri nyingine, yule jamaa aliyempima amempa na nani pale, anamwambia kesho jitahidi, unajifungia hospitali gani? Jitahidi uende haraka. Mtoto ameshazidi kilo. Ni mkubwa, inaonekana ni mkubwa. Kwa alipokuja hapa nikamwombea. Na alipokuwa nikimwombea, akaniambia niona unaniwekea mkono, nikamwombea. Nikamwombea, nikamwambia mpaka Jumatano tutakuwa na habari njema. Kama wanasema mtoto ni mkubwa, nikamwambia pia cha pili, hautajifungua kwa operation. Alivyoondoka hapa, nadhani Jumanne kama sio Jumatano mlirudi hospitali. Jumanne asubuhi wakarudi hospitali. Wakaenda hospitali. Yule mtoto akafanyia tena vipimo, akapimwa kutoka kilo 4 point ngapi mpaka zikarudi mpaka ngapi? Big big kilo ilikuwa ni 4.05. Maana yake hiyo inabidi mtu afanyie nini? Operation kujifungua. Alafu nilivyoomba asubuhi wakarudi hospitali Jumanne, zikawa ngapi zimeshuka? 3.7. Normal baby. So, usipige makofi kwanza. Nataka niongee na wewe ambaye naongeaga na wewe kwenye ibada alafu uende kutendea kazi. Unasikia neno unasema hili la kwangu lakini naogopa watu. Achana kuogopa watu. Ukitokea mbele za Mungu usiogope watu. Yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu akuogopa watu, akuogopa watu. Wasioogopa watu ndio wanaopokeaga miujiza. Achana masuala ya kwamba naogopa watu. Na nimeombea hiyo Jumanne, Jumatano nimwambia tutapokea habari njema. Alhamisi asubuhi basi mfuko ukapasuka. Chupa. Sasa haya mambo haya Mungu ataanza kunisaidia sio muda mrefu nitaanza kuyaelewa lakini. Kwa hiyo chupa ikapasuka. Wakaenda hospitali, wamefika hospitali uchungu pia nadhani ulikuwa hauji. Akanipigia simu asubuhi nikamwambia leo lazima ajifungue, tukaomba pale, nikatamka tena neno la baraka, wakajifungua usiku. Kwa hiyo tumepata mtoto mwingine ndani ya kanisa. Hebu ongezee Bwana makofi. Nataka uone kama tusingemwekea mkono Jumapili, maana yake wiki hii aidha angempoteza mtoto au yeye au wote, au angejifungua kwa operation. Sema, Bwana Yesu, nisaidie kuanzia sasa, nizingatie sauti yako na niichukulie kwa uzito. Sema tena, Bwana Yesu, nisaidie kuanzia sasa, nizingatie sauti yako na niichukulie kwa uzito katika jina la Yesu. Haya, twende haraka haraka, twende haraka haraka. Haya, nilikuwa nasoma Matendo 16 mstari wa 6, naenda mpaka wa 9. Anasema akaambiwa asilihubiri neno. Kwa hiyo ukiona ndani unajisikia kukatazwa na roho, unajisikia kutokwenda, unajisikia kukatazwa, unajisikia kuzuiliwa. Yaani ndani kuna kitu kinakuzuia. Nadhani kitabu cha Matendo hiyo 20, Matendo 20 mstari kama wa ngapi? Ngoja nisome kwa Biblia yangu. Matendo 20 kuna andiko analitaka Paulo anasema nimefungwa ndani ya roho yangu nisijue atakayonipata huko. Matendo 20 ule mstari ule wa 22 na wa 23. Matendo 20 mstari wa 22 na wa 23. Nitarudi hapa kwenye Matendo 16. Matendo 20 mstari wa 22 na 23. Anasema basi sasa angalieni nashika njia kwenda Yerusalemu. Maana yake alikuwa anaelekea Yerusalemu. Anasema hali nimefungwa rohoni. Maana yake roho yake alikuwa anaisikia kuna uzito, kuna vizuizi vipo kwenye roho yake. Hajisikii kwenda ila anaenda. Na alivyoenda, angalia kingine anachokisema. Anasema ni hali nimefungwa rohoni, nisiyajue mambo yatakayonikuta huko. Anasema twende mstari wa 23. Twende mstari wa 23. Anasema isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji unishuhudia akisema ya kwamba vifungo vinaningoja. Kwa hiyo akienda Yerusalemu anaenda kwenye nini? Vifungo. Na Paulo alikuwa ni mtu mbishi. Wakati mwingine nabii Agabo akatabiri, akachukua mtandio wa Paulo, akachukua skafu yake akajifunga, akasema jamani, mtu mwenye hii skafu ndivyo atakavyofungwa akielekea Yerusalemu. Paulo akasema mimi niko tayari kufa hadi kwa ajili ya Kristo. Ubishi wako utakupeleka kwenye mauti yako. Andika hiyo kabisa. Ubishi wako utakupeleka kwenye mauti yako. Kila roho anapokuzuia, kuna vifungo anakuzuia visiyafunge maisha yako. Unazuiliwa ndani, usiambatane na huyo mtu. Sasa hivi uko naye kwenye mahusiano au unataka kuingia naye kwenye mahusiano, unajisikia ndani unazuiliwa. Ukiingia hapo umeingia kwenye kifungo. Na tabia mojawapo ya vifungo ni kumtesa mtu. Utaishi kwenye mateso wakati wote. Lakini pia unapoenda mahali ambapo Roho amekwambia usiende, uwepo wa Mungu hauendi na wewe. Unakuwa unaenda peke yako. Msaada wa Mungu hauendi na wewe, ulinzi wa Mungu hauendi na wewe. Unakuwa unaenda peke yako. Sasa nirudi pale Matendo 16 ule mstari niendelee sasa ule mstari wa 7, wa 8, wa 9. Wa 7, wa 8, wa 9. Twende mstari wa 7. Anasema walipofika kukabili Misia, wakijaribu kuenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu na yenyewe pia hakufanyeje? Hakuwapa ruhusa. Je, wewe huo unamsikiliza Roho Mtakatifu kwenye maongozi yako ya kila siku? Unavyotaka asubuhi kuamka ukafanye biashara, ukapande daladala uende kazini, unavyotaka kuamka uiende kazi unayofanya, je, huo unamshirikisha Roho Mtakatifu? Unamwambia Roho Mtakatifu akuongoze? Anasema lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Moja ya sababu kwa nini Paulo alikuwa ni mtume ambaye alikuwa na matokeo kupita wengine ni kuongozwa na Roho. Kuongozwa na Roho. Anasema Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Twende mstari wa 8. Anasema mstari wa 8. Anasema wakapita Misia wakatelemkia Troa. Kwa hiyo kama Roho wa Bwana hakuongozi fanya hicho kitu hapo, endelea mpaka umemsikia Roho wa Bwana anakuruhusu, endelea. Mstari wa 9 anasema Paulo akatokewa na maono ya usiku, alimuona mtu Makedonia amesimama, akamsii na kumwambia vuka uje huku Makedonia utusaidie. Maana yake Roho aliendelea kuongea naye mpaka ikafikia mahali sasa Mungu ametumia njia nyingine ambayo nitakueleza baadaye kuongea na Paulo. Majeshi. Sasa ni mambo gani ambayo yatamtokea mtu asiongozwe na Roho? Ni mambo gani ambayo yatamtokea mtu asiongozwe na Roho? Cha kwanza, kuna mambo mawili utamfanyia Roho Mtakatifu. Cha kwanza kinaitwa kumuhuzunisha Roho Mtakatifu. Unapokataa kuongozwa na Roho wa Mungu, unamuhuzunisha Roho Mtakatifu. Unamuhuzunisha Roho Mtakatifu. Kumuhuzunisha Roho Mtakatifu ni kufanyeje? Ni kufanya mambo ambayo Roho Mtakatifu amekwambia usifanye. Muda wote ambapo unaelekea ambapo Roho amekwambia usiende, unafanya ambacho Roho amekwambia usifanye, unaambatana mtu ambaye Roho amekwambia usiambatane naye, unamuhuzunisha Roho. Huwa anahuzunika. Na kwa nini anahuzunika? Ni kwa sababu anaona mwisho wako jinsi ulivyo mbaya. Anaona wewe umefanya maamuzi kwa sababu ya macho yako, lakini mwisho wa hiyo njia ni njia za mauti. Anaiona mauti mbele yako, anaviona vifungo mbele yako. Kumuhuzunisha Roho ni kufanya yale ambayo Roho amekwambia usifanyeje? Usifanye. Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 30. Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 30. Waefeso sura ya 4 mstari wa 30. Hili ndio andiko ambalo linaongea kwa habari ya kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Nataka ujue Roho Mtakatifu ni kama mtu, ana hisia. Ana hisia. Na mojawapo ya hisia ni hiyo hisia ya huzuni. Huzuni ni hisia.
Ana hisia huzuni. Roho pia anaweza akafurahi, anaweza akafurahi. Kuna kitu kinaitwa furaha ya Bwana. Hiyo furaha ya Bwana ndio furaha ambayo ndio hiyo furaha ambayo ni ya Roho Mtakatifu. Na ikiingia ndani ya mtu, kuna vitu unavifanya unasikia ndani yako kuna hiyo furaha ya Bwana. Nitakuelezea. Waefeso 4:30 anasema wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mliitwa, anasema hata siku ya ukombozi. Tena mstari wa 31. Mstari wa 31 anasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na matukano yaondoke kwenu pamoja na kila aina na kila namna ubaya. Rudi mstari wa 29. Kuna kitu nadhani kipo kwenye mstari wa 29 nilikuwa nakitafuta. Anasema neno lote lililo ovu lisitoke kinywani mwenu. Maana yake unapotoa neno lililo ovu kwenye kinywa chako na Roho wa Bwana ameshakuzuia. Niliwahi kukaa mahali nikakuta watu wanamsema mtu. Na sijui niliwahi kuwapa mfano hapo kwenye ibada, na nilikuwa nina jambo ambalo mimi nalifahamu kuhusiana na huyo mtu ambalo nikilichangia kwenye ile mada, hiyo mada inapamba moto. Yaani kabisa watasema haya tulikuwa hatuyajui. Nilikuwa nina ubuyu. Nimetumia lugha yenu sasa ili mnielewe sasa. Na naona mmenielewa mpaka mmefurahi. Kwa hiyo nilikuwa na ubuyu ambao nikiuachilia kila mtu angeuelewa. Ila ndani kasikia Roho Bwana ananiambiaje? Shut up. Funga mdomo wako usiongee. Usichangie. Usichangie. Najisikia alafu ni kama vile wananichokonoa, kuna vitu wanavigusa gusa. Yaani naona hawavijui kama hapo mimi nafanyeje? Navijua. Roho Bwana ananiambiaje? Shut up. Sasa wewe ingekuwa ni wewe sasa. Hey. Tena unaacha kukaa unasimama. Unapiga na mikono kwanza. Unaweka na mikono kiunoni. Mnajua? Sijawaambia. Nakuona, nakuona, nakuona. Mgeukie jirani yako mwambie nakuona. Mwambie mchungaji anasema nakuona. Aya, anasema neno lote lovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaolisikia. Maana hilo neno jema ni neno ambalo ni zao la kuongozwa na Roho. Ukikataa kuongozwa na Roho, ndio mstari wa 30 sasa. Unapolitoa neno ovu, unapofuata njia ambayo Roho amekwambia usifuate, unapofanya ambacho Roho amekwambia usifanye, ndio mstari wa 30 unamhuzunisha. Lakini jambo la pili ambalo litatokea ukikataa kuongozwa na Roho ni kumzimisha Roho. Kuna tofauti ya kumhuzunisha Roho na kumzimisha Roho. Kumzimisha Roho, unamzimisha. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Tuweke haraka haraka. Anza mstari wa 17. Ombeni bila kukoma. Twende mstari wa 18. Shukuruni kwa kila jambo maana ni mapenzi ya Mungu. Haya, twende mstari wa 19. Mstari wa 19 huu hapa. Msimzimishe Roho. Ni mstari uliokamilika. Msimzimishe Roho. Kumzimisha Roho ni kufanyeje? Kumzimisha Roho ni kufanyeje? Kumzimisha Roho ni kufanyeje? Ni kutokufanya alichokuambia ufanye. Unapoacha kufanya alichokuambia ufanye. Yaani nikisema mfano kuzimisha gari, ni gari ambalo lilikuwa linawaka, likawa labda linaendelea kutembea. Kwa hiyo ukafanyeje? Ukalizima. Unasikia Roho anakuambia kesho anza mfungo wa siku 3. Alafu unaanza, inafika saa 7 mchana. Unasema da, haya masaa 7 yenyewe nimejitahidi. Na kwa sababu ni saa 7 mchana, 7 ni namba ya ukamilifu. Kwa hiyo kwa imani naamini ya kwamba nimefunga siku ngapi? 3. Funga siku 3. Kwa hiyo kwa sababu 7 ni namba ya ukamilifu na ilikuwa imebakia masaa machache, acha tu nifungue. Nitaendelezea kesho. Hakuna mfungo wa kuendelezea. Ukisikia mtu anakuambia pastor, nilikuwa nimefunga tatu kavu na leo ni siku ya kwanza saa 12 jioni nimejikuta nimekula. Hakuna kitu umejikuta. Eti nimejikuta nimekula. Mtumishi wa Mungu mmoja A.A. Allen, nadhani yeye, A.A. Allen. Wakati fulani alikuwa alipoanza safari yake ya kutembea na Mungu, kama sio yeye nadhani mtaniambia, lakini nadhani A.A. Allen. Anasema alipoanza safari ya kutembea na Mungu, akajifungia chumbani siku moja, akasema leo najifungia hapa, sitoki mpaka nimemsikia Bwana. Mke wake akamwambia, are you serious? Akasema yes, I'm very serious. Nina njaa, nina kitu kinaniendesha ndani. Akajifungia kwenye chumba pale pale nyumbani kwao, alikuwa na prayer room. Basi mke wake hajafunga, saa 7 mchana akaanza kukaangiza vitu. Kakaangiza vitu na harufu ni harufu tu inapenya popote. Harufu ni upepo, upepo unaenda popote upendapo. Kwa hiyo upepo ukapenya penya ukaingia kwenye chumba cha Mister. Mister yuko kule anamtafakari Bwana, akasikia harufu nzuri ya chakula. Na kuna kitu kikamwambia, leo mke wako amepika chakula ambacho hujawahi kulaga. Akajikaza, akajikaza, akajikaza. Dakika chache tu ameshafungua mlango akarudi sebuleni, akamwambia mke wangu, najua nini? Nimeshindwa kuendelea. Niwekee tu chakula nile alafu tutaongea kwanza. Niwekee chakula. Na unajua pia mwanaume ukitaka kumuuliza kwa nini anataka kuwa mkali ili akuonyeshe kwamba yeye ni mwanaume sasa. Kwa hiyo jamaa akatumia ukali kujitetea. Siku nyingine tena akajiandaa tena. Mara ya pili akatokea na hali ile, amefunga ule mfungo unaendelea, Mungu hajaongea naye, harufu ya chakula imeingia kule, katoka kule chumbani kaja. Mara ya tatu Roho Mtakatifu mara hii ya tatu akamwambia, usipokuwa serious na mimi sitakuwa serious na hatima yako.
Iliyofuata mara ya 4 ndo alienda akajifungia na akawa serious. Na mke wake sasa akawa ameshajua huyu ndugu yangu anajaribiwa na chakula, acha tu nimsaidie safari hii afanyeje, hashinde. Kwa hiyo kuanzia hapo Roho Mtakatifu anasema alimpa mambo 10 ambayo mambo ndo yalioongoza huduma yake mpaka siku ya mwisho. Huwezi ukamsikia Roho Mtakatifu wakati mwingine kwa viwango vya juu kama hautapata muda na yeye. Lakini narudia hapa, niko hapa nasema hivi, kumzimisha roho ni kutokufanya roho ambacho amekwambia ufanyeje, ufanye. Wewe ni mwepesi kufunga ukiwa unamtaka Mungu, ila Mungu akiwa anakutaka na akakwambia ufunge, hiyo a. Ila wewe ukiwa unamtaka Mungu utafunga hata 7. Unamtaka Bwana. Ila Mungu akiwa anakutaka hiyo a. Hata Mungu ana mahitaji yake, na hayo mahitaji yanatimia pale ambapo unakubali kuambatana ile sauti yake. Mapenzi ya Mungu hayatimii kama hamna mtu ambaye ameomba. Kwa hiyo unapoacha kufanya ambacho Roho amekwambia ufanye, unajisikia kuomba. Ni usiku, umeamshwa saa 8. Unajisikia kuomba, unasema ni usiku sana huu jamani, nitaamka saa 11 niombe. Wewe tena muda ambao Roho anakuambia ufanye tukio rohoni, sio kila muda unafanana. Rohoni huo muda kuna tukio lilikuwa linatakiwa, kuna mbegu ilikuwa inatakiwa ipande ambayo kwa wakati huo ingekuondolea kitu fulani au jambo fulani baya ambalo adui alikuwa analipanda wakati huo rohoni, ingekuondolea hilo jambo. Wewe ni mtu wa kujivutavuta sana, yaani ukiambiwa unajivutavuta sana, unajivutavuta sana. Unaniambia pastor, tangu mwezi wa 4 nasikia msukumo wa kufunga tatu kavu mpaka leo. Ulifunga? Sijafunga. Tangu mwezi wa ngapi? Tangu mwezi wa 4 na huu ni mwezi wa 7. Nasikia msukumo. Pastor, nilikuwa nasikia msukumo wa kuanza kusoma kitabu cha Danieli tangu mwezi wa 2. Ila sasa sijasoma. Kila nikitaka nikae nasinzia. Una pepo la uzito ambalo linataka likuondoe kwenye hatima. Kumzimisha Roho Mtakatifu ni kule ambapo Yesu anakuamsha uombe, unarudi kulala kama Petro. Mtume ana kitu kikubwa. Huyu ni apostle. Ukiingia kanisani kwake anaitwa apostle. Kuna watu wanamuita Apostle Peter. Ila Apostle Peter anasumbuliwa na roho ya usingizi na roho ya uzito. Analala hadi mahali ambapo hutakiwi kulala. Sijui kama naongea na mtu hapa. Roho wa Bwana anakuambia uanze lile wazo, ulichukulie kazi lile wazo, lile wazo la kuanza kushona vitu, lile wazo la kuanza kutengeneza vitu, lile wazo la kuanza kufanya. Lakini wewe umekuwa ni mtu ambaye, yani wewe ndo kama vile una sababu nyingi kwamba sijapata mtu wa kunisaidia, sijapata ofisi, sijapata. Aliyekuletea ile wazo ukiwa huna ofisi, anajua ile wazo litafanyikaje. Chukua hatua, anza kulifanyia kazi. Ofisi wakati mwingine inakujaga mbeleni. Baba anapewa wazo la kuanza kanisa, alianzia chini ya mti. Tusingekuwa hapa kama asingeanzia chini ya mti. Angekuwa anasubiria ukumbi, ukumbi usingejengwa kwa sababu ukumbi huu umejengwa na watu, na hao watu ilibidi waje ukiwa chini ya mti. Bwana akikuita, anzia hapo hapo ulipo, acha visababu. Anzia hapo hapo ulipo. Mtu mmoja akasema, think big but start small. Waza kwa ukubwa, pokea maono makubwa, lakini anza kuyapigia hatua kidogo kidogo. Hata safari ndefu huwa inaanza na hatua moja. Haya. Jambo lingine nataka nikueleze hapo. Nini kitakusaidia ili uweze kuongozwa na Roho? Ni ile hali ya kutaka ndani yako. Lazima wewe unataka. Lazima wewe unataka. Ile hali ya kutaka kuongozwa, kutaka. Na kutaka huku wakati mwingine kutakufanya wewe unaona una hela lakini haufanyi vitu kwa sababu una hela. Unafanya vitu kwa sababu umeuliza na Mungu akwambia kwa hela hii fanya 1 2 3. Hela hii nenda katoe mahali fulani, nenda kapande mbegu sehemu fulani, nenda hela hii chukua fanyie hivi, hela hii chukua fanyie hivi. Hela hii tanguliza sehemu fulani, kanunue, anza kununua kiwanja. Na Mungu asubiri uwe na kila kitu ndo aongee. Mungu anaanza kuongea hata ukiwa huna kitu. Kwa sababu ndio kawaida yake. Alianza kuongea kwenye dunia ambayo ilikuwa ni utupu, haina chochote. Kuna giza na ukiwa na utupu. Ila ndo anaanza kuongea.